Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ikiwa ni makala fupi inayokusogezea karibu yako habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu nikuhabarishe katika Tatu za Leo. Ya kwanza katika tatu zangu za leo ni taarifa ya tanzia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye amefariki akiwa anapatiwa matibabu hospitalini jijini Dar es Salaam. Mzee wetu Mkapa amefariki. Watanzania tulipokee hili. Hakika tumepata msiba mkubwa. Tuendelee kumwombea mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina, alisema Rais Magufuli. Tukiachana na taarifa hiyo ya tanzia, tunatua nchini Marekani ambapo Marekani yaamuru China kufunga ubalozi wake mdogo huko Houston. Marekani imeitaka China kufunga ubalozi wake mdogo katika jiji la Texas jimboni Houston. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema ikilaani vikali uamuzi huo na kutishia kuchukua hatua za kulipiza kisasi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, amesema Beijing iliarifiwa ghafla kuhusu hatua hiyo Jumanne wiki hii. Hata hivyo, hakutoa sababu za Marekani kuitaka China kufunga ubalozi wake huo mdogo huko Texas. Mamlaka nchini Marekani imeipa China siku 3 kuwa imefunga ubalozi wake mdogo Texas. Hatua ya Marekani kufunga ubalozi mdogo wa China huko Houston bila hata kushirikisha serikali ya Beijing katika kipindi hiki kifupi ni mwendelezo wa hatua za hivi karibuni za Marekani dhidi ya China. Tunaiomba Marekani kufuta uamuzi wake huo mbaya mara moja. Kama itaendelea kushikilia uamuzi wake huo mbaya, China italipiza kisasi kwa kuchukua hatua kali, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alisema. Tunaachana na taarifa hiyo kutoka nchini Marekani, tunatua jijini Mwanza. Serikali kununua ndege kubwa ya mizigo. Serikali inatarajia kununua ndege kubwa ya mizigo ili kuokoa gharama na muda wa usafirishaji wa minofu ya samaki kwenda nje ya nchi zinazowakabili wamiliki wa viwanda vya kusindika minofu kanda ya Ziwa. Ahadi hiyo ya serikali imetolewa jijini Mwanza na mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi baada ya kukamilisha ziara yake ya kutembelea uwanja wa ndege wa Mwanza na viwanda vya kusindika minofu ya samaki. Hatua ya serikali kutaka kununua ndege hiyo imefuatia kutokana na uhaba wa ndege za kusafirisha minofu ya samaki kwenda nje ya nchi, jambo linalosababisha adha ya usafiri kwa wamiliki wa viwanda vya kusindika minofu hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya shirika la ndege Tanzania ATCL Mhandisi Emmanuel Korosso amesema kutokana na tatizo hilo, serikali imeanza kufanya mazungumzo na nchi mbalimbali za kigeni ili kuruhusu usafirishaji wa mizigo kwa kutumia ndege zilizopo. Taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza ndiyo inayotukamilishia tatu zetu za leo. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo tu kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand, na pia waweza kutufollow Instagram yetu ya Molito Brand. Mimi Mwanailu kama Mwanailu.